Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Hushpuppi kutoka nchini Nigeria alikuwa akikabiliwa na mashtaka ya uhalifu nchini Marekani kwa kula njama za kutakatisha fedha alizozipata kutoka kwenye barua pepe za biashara. Amehukumiwa kifungo cha miaka 11 jela nchini Marekani. Katika rufaa ya mwisho kwa Jaji Otis Wright kabla ya hukumu yake iliyopangwa mnamo Septemba 19, Hushpuppi aliandika barua kwa mahakama akisimulia chanzo cha utajiri wake, matokeo ya uhalifu pamoja na majuto. Mbali na hivyo, aliwaomba radhi wanafamilia wake kwa kuwaletea aibu, huku akipongeza ofisi ya shirikisho la upelelezi FBI kwa kufanya kazi nzuri ya kumfikisha mahakamani. Mnamo Septemba 19, Jaji Otis Wright alichelewesha hukumu ya Hushpuppi hadi Novemba 3. Awali hakimu alikataa ombi la mshtakiwa la kucheleweshewa kwa hukumu. Mbali na hivyo, Hushpuppi atakaa jela kwa miaka 9 kwani ameshakaa mahabusu kwa miaka 2. Mbali na hivyo, Hushpuppi ambaye uraia wake ni wa Nigeria na jina lake halisi ni Ramoni Abbas mwenye umri wa miaka 39 amefungiwa akaunti zake za mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram ambapo alikuwa na followers zaidi ya milioni 2.8. Kama na kumbukumbu vizuri, Hushpuppi alikamatwa ilikuwa ni mwaka 2020 na ilikuwa ni mwezi Juni. Alikamatwa huko Dubai kisha kufikishwa ndani ya Marekani ambapo huko ndipo kulikuwa na mashtaka yake.